Yes, ni kikosi hiki cha Young Africans, timu ya wananchi, ikiwa hapa of course katika gym hizi South Africa kwa Madiba, kikosi ambacho kinajiandaa na maandalizi kuelekea msimu ujao, moja kati ya vikosi ambavyo vinatarajiwa kufanya makubwa kwelikweli katika msimu wa 2024 2025 ni Young Africans, na hiki ni kikosi ambacho kipo chini ya kocha Miguel Gamondi. Mchezo mbele yao ni dhidi ya Kaizer Chiefs katika moja kati ya michezo ambayo itapigwa katika jiji la Johannesburg, South Africa. Lakini maandalizi ni lukuki kwelikweli. Huyo ni Yao Kouassi Attohoula akiwa hapo, lakini pia na wachezaji wengine wengi wakiwa katika of course gym hizi, kila kitu kinaonekana kwenda mwarana kabisa. Huyu si mwingine ni of course wachezaji wengine wengi tu, so far so good, Max Nzengeli pia na makocha wengine wako hapa. Kocha anaendelea kuonyesha ni jinsi gani ambavyo watu wanatakiwa wafanye maandalizi lukuki, maandalizi mwanana, maandalizi jadidi kabisa. Hiki ni kikosi cha Young Africans, kila kitu kinaonekana kwa vizuri, kila kitu kinaonekana kwa mwanana kabisa, na so far so good ni katika hali ya kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, mambo yanakwenda sambamba kabisa. Young Africans wanataraji kuja kutetea ligi yao, ni kutetea kombe lao kwa maana ya kombe la ligi kuu soka Tanzania Bara, lakini pia Young Africans inataraji kuonyesha of course performance nzuri, performance ambayo iko very fantastic, crucial and impressive one, na hii ni katika kuelekea michezo ambayo inafuata huko mbele. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinakuwa ni vizuri ni of course ni katika hali ya kuhakikisha wanatetea ubingwa wa ligi kuu soka, lakini pia CRDB Bank Federation Cup na kuweza kufika mbali katika michuano ya tunazungumzia michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo ndivyo ambavyo maandalizi haya yote ambayo unayaona ni katika kuhakikisha kila kitu kinakuwa sambamba, kila kitu kinakuwa sawa. Hii ni Dar es Salaam Young Africans, moja kati ya vikosi imara kweli.